Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu na karibu tena dimbani tukazungumzia yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia. Yapo mengi kweli kweli. Mojawapo ambalo limekuwa likitikisa headline hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na uzi wa Yanga ambao wameutoa jana tarehe 6. Kama ilivyo ada, wao sigino yao ama namba yao ni namba 6. Vitu vyao vyote wanavifanya kwenye saini ya namba 6. Lakini pia tutaenda kuangazia kuhusiana na sajili zao ambazo wameweza kuzifanya kwenye kikosi chao. Je, Dominic Salamba yeye ni mchambuzi nguli, chifu wa machifu, atatuambia yeye amevutiwa zaidi na sajili gani kunako kwenye kikosi cha Young Africans. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini wengine wanapenda kuniita profesa wa breaking news. Dominic Salamba, mambo vipi bwana?
Ndio, cheza kwako.
Uzima upo?
Niko poa kabisa.
Naona mambo ni mengi, lakini muda ni mchache.
Ah, tunamshukuru Mungu tupo. Kabisa kabisa.
Mambo yanakimbizana hivi na hivi, lakini jana wananchi hatimaye baada ya watu kulialia, Young Africans wametoa uzi wao, lakini bado kuna maswali mengi watu wamekuwa wakijiuliza.
Mm, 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 mm,
Je, pamoja na kuona malalamiko ya mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo wakisema design wa Young Africans saizi ameboronga kabisa, na wengine akisema ni Mfaransa gani ambaye ameweza kumleta na amedesign hizi jezi ambazo zinazidiwa na jezi za mazoezi.
mm.
Kwako wewe, mtazamo wako kama mchambuzi Dominic Salamba, jezi ya Young Africans inaweza ikaathiri performance ya Yanga uwanjani?
Kwanza sidhani kama ni mtazamo wa kila mtu unaweza kuwa sahihi, kwa sababu katika preference maana yake kila mtu ana mtazamo wake.
Ndio. Naam.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikapendwa na watu wote duniani, hakipo.
Ndio.
Lakini kwenye kila jambo wakosoaji wapo.
Naam.
Hakuna mwaka ambao zilitolewa jezi za timu zozote zikaonekana jezi bora.
Ndio.
Hakuna mwaka hata mmoja, miaka yote jezi lazima zitakuwa utaambiwa kwamba huyu atasema hivi, huyu ataongea, jambo la kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini itoshe kusema kwamba jezi zina ubora wa hali ya juu kwa maana ya material, lakini pia hata muundo wake zimekuwa hazina vitu vingi sana na ni jezi za mpira wa miguu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi binafsi naona ni miongoni mwa jezi bora ambazo wameweza kuzitoa, na hasa nikifurahishwa na aina ya material ya kile kitambaa ambacho wameweza kutumia na kuweza kutengeneza jezi na zinaakisi thamani ya bei ambayo inauzwa katika maduka, na ndio maana ukiangalia watu wengi, wanachama wengi wa Yanga wameendelea kuzinunua kwa sababu jezi ni kwa ajili ya wanayanga.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Kwa hiyo mtu mwingine asipokuwa mwanayanga, yeye sio lazima aweze kuona kile kitu ambacho wenzake anakipata, kwa sababu yeye sio sehemu ya wanufaika au watumiaji. Kwa hiyo binafsi ni miongoni mwa jezi bora, lakini pia jezi ni sehemu moja ya utamaduni wa klabu na inakwenda kuakisi kwa maana ile nembo, lakini pia hata na utambulisho wa klabu husika.
Ndio. Naam.
Na wao wenyewe ni msimu huu wameweza kutoa jezi zao mpya, ziko tatu, nyeusi, ya kijani na njano.
Ndio.
Binafsi nafikiri wameendelea kufurahia, ndio maana ukiangalia kwa katika watu tofauti tofauti, watu katika maduka wananunua na kuendelea kufurahia kwenda kuanza msimu mpya ambao kimsingi watakwenda kuanza tarehe 12.
Ndio. Naam. Lakini wanayanga wao Dominic Salamba, asilimia nyingi ndio wamekuwa wakilia mitandaoni kwamba ni bora jezi ya mazoezini ambayo wamezindua kuliko hii jezi ambayo wamezindua mpya, kwamba
Ukisema asilimia nyingi utakuwa unakosa uhalali, kwa sababu ukisema asilimia nyingi in which source?
naam. Ndio.
Kwa sababu hata mimi kuna asilimia nyingi kwangu nimeona wamepost na kuweza kusupport.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba ni mtambuka na huwezi ukasema waliotoa malalamiko ni Yanga au sio wana Yanga, kwa sababu mwisho wa siku utakachokiangalia ambacho kinaweza kikatoa thamani ya kitu ni sokoni, ndio ambako kunatoa, sio mitandaoni, ni sokoni ambako ndo watu wanatoa.
Ndio.
Kwa hiyo tumeangalia jezi jana zimetoka na hata mauzo yake yamekuwa yakipiki kwa kasi na watu wengi wamekuwa wakinunua na wengine wakipiga simu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mitandao ipo, mitandao ipo kwa ajili ya mitandao. Kwa hiyo mawazo kwenye mitandao wakati mwingine yanakuwa hayaakisi uhalisia wa jambo husika. Yeah.
Ndio, Dominic Salamba, namba 6 ni namba ambayo imekuwa ikiimbwa sana, na sasa timu nyingi hapa Tanzania zimekuwa pia zikitumia namba 6, lakini tunajua utamaduni huo Young Africans ndio amekuwa akiishi nao muda mrefu akitumia jezi namba 6.
Mm. Mm.
Baada ya Yanga kumtambulisha kiungo kutokea Olympic Club de Safi
Mm. Mm.
Fredrick Ngoma, Fred Ngoma, Young Africans walikuwa wamepanga kumpa jezi namba 6, lakini baadaye alitambulishwa na jezi namba 6, lakini baadaye kwenye uwanja wa mazoezi alionekana na jezi namba 8.
Mm. Mm. Mm.
Je, Hiyo jezi namba 6 imekuwa ikiimbwa sana na Young Africans wamesema wana surprise siku ya Yanga Day. Unadhani namba 6 huyo atakuwa ni nani? Dominic Salamba.
Nafikiri wamezungumza kwamba wana surprise siku ya Yanga Day, na ni kweli ni kesho kutwa tu.
Ndio. Ndio.
Kesho ni Simba Day, Jumapili Yanga Day, ambako ni utamaduni wa kawaida ambao Simba walikuwa wameuanzisha katika miaka ya nyuma.
Naam. Naam. Ndio.
Imekuwa ni kama ni sherehe kama za niseme kama ni za kijadi, ni za kitimu, kwa maana kwamba wanakuwa wanatumia kuweza kuwa pamoja, lakini pia kuweza kutambulisha wachezaji wao, viongozi wao, makocha wao na mambo mengi ambayo yanahusu klabu kwenda kwenye msimu unaofuata.
Mm. Mm.
Na amekuwa akizungumza hapa afisa habari wao kwamba ndio siku ambayo watakwenda kufunga usajili na kwenda kuitangaza namba 6, na pamekuwa watu wengi wakihusishwa katika hiyo jezi, kwa maana kwamba wengine wamekuwa wakisema Faisal Salum anakwenda kurejea wengi, lakini wengine wanasema kuna mtu fulani Mabula na akienda kurudi katika klabu ya Yanga baada ya kutoka Ulaya.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo pamekuwa pana mazungumzo mengi, lakini mwisho wa siku nafikiri tusubirie sio kesho kutwa ambako Yanga watakwenda kuanza usajili wao kwa kuweza kumtangaza huyo namba 6 ambaye ndio atakwenda kufunga usajili na kufanya Yanga waanze kufungua msimu mpya kuelekea kwenye mechi ya Ngao ya Jamii.
Kwa taarifa zako Salamba, kwa sababu wewe hapa Tanzania tunakujua kama Fabrizio wa Tanzania, za ndani lazima utakuwa umezipata. Wewe unadhani mchezaji huyo atakuwa ni nani?
Mimi kwa taarifa ambazo niko nazo nafikiri ni Faisal Salum ndiye ambaye anakwenda kutambulishwa. Kwa taarifa ambazo mimi niko nazo mpaka sasa ndio mchezaji ambaye atakwenda kutambulishwa kwenye siku ya wananchi tarehe 9.
Kwa maana hiyo Yanga wameamua kuvunja kibubu Dominic Salamba, wameamua kuvunja benki ili kumrudisha Feitoto.
Ni mpira na mahitaji.
Ndio.
Mpira ni mchezo, ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo biashara maana yake panakuwa pana mazungumzo, negotiations kati ya pande moja na pande nyingine, na nafikiri wamefikia hatua kuona kwamba wanamhitaji, kuzingatia kwamba wana wachezaji namba 10 wakaona waweze kumchukua.
Lakini pia upande wa pili, tajiri Mo Dewji na yeye aliposti Insta story jezi ya mnyama Simba ikiwa na alama ya namba 6 mgongoni. Watu pia wameendelea kujiuliza namba 6 huyu ni nani?
Sasa namba 6 sio peculiar.
Ndio.
Namba ya Yanga mwanzo mkawa namba 6 na Simba nao wakawa namba 6, Mtibwa nao wakawa namba 6 na timu nyingine wakawa namba 6. Si namba tu. Kwa hiyo wala sio issue, na yeye akiposti iko sahihi. Maana sio kwamba namba 6 ni Faisal Salum ndo anavaa jezi peke yake.
Ndio.
Kwa wachezaji wengi ambao wanavaa hiyo jezi, ndio. Kwa hiyo inawezekana pengine tajiri amepost namba 6, kuna mtu anayemkusudia aweze kuwaletea Simba, na anaweza ikawa namba 6 kwa maana tu ya identity, lakini asiwe mchezaji namba 6.
Naam, naam. Mm. Ndio. Namba 6.
Ukaamua kutengeneza namba, ukaamua kuitengenezea mazingira na kufanya biashara. Anaweza kaa pengine namba 4, akawa ni namba 10, akawa namba 11, lakini ukampa jezi namba ngapi?
Ndio.
Namba 6.
Namba 6.
Kwa hiyo kwa binafsi yangu nafikiri hatuwezi kujua Mo amaanisha kitu gani, na kwa sababu bado usajili unaendelea na kesho wana Simba Day na ligi inakwenda kuanza, tutakwenda kuona sababu ligi dirisha linafungwa tarehe 15.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo chochote kinaweza katokea tokea leo mpaka tarehe 15.